Zile huwa ndizo zinaitwa mythology, hadithi, mafundisho ya kiroho kwa njia ya hadithi. Lakini yale mafundisho kwa wazee wanapotupatia yana maana, na baadaye wao wanatueleza kwamba aha, maana ya kuwafundisha hii tunawaasa msiamini watu msiowafahamu, maana pale ni fisi, huyu ni sungura. Hakuwa sungura kwa sungura, wala hakuwa fisi kwa fisi. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukamwamini mtu usiyemfahamu, baadaye akakusababishia matatizo. Unaanza kuambia mfano mingine, kuna jirani yetu ambaye alimpokea mgeni kutoka kijiji cha mbali, alijitambulisha hivyo. Kumbe yule mgeni alikuwa amepewa tenda ya kuunguza nyumba ya jirani mmoja wa jirani yetu. Sasa alipompatia sehemu ya kulala, ile usiku wa manane, yule mgeni akaenda akatekeleza hilo tukio la kuunguza ile nyumba na kutokomea kusikojulikana. Alipotokomea kusikojulikana, jawabu likaja kwamba aliyeunguza hii nyumba alikuwa ni mgeni wa mzee fulani. Kwa hiyo mzee fulani alichukuliwa, akatiwa nguvuni, akafungwa. Je, hapo nini unajifunza? Jibu linakuja, najifunza kwamba wakati unapopata mgeni inabidi uwe makini. Sasa mgeni akija tumlinde au tunafanyaje? Lakini mwisho wa siku zile methali zinakupatia ufunguo wa kufikiria mara mbili, ili hata kama unapokubali kumpokea mgeni usiyemfahamu, basi ikiwezekana jamii ifahamu kwamba jamani, huyu sio ndugu yangu bali ni mgeni, ili hata akifanya tukio lolote ikawe msaada na faida katika kusaidiana na kuokoana katika hatua hii. Maana kama hivyo amechoma nyumba, baba ametiwa nguvuni, naambiwa mgeni wako ndo amechoma nyumba na tunamhitaji na hajui aliko, maana alikuwa amefika kwake na kutoa taarifa yote ile kwa kiongozi anayehusika. Sasa mafundisho hayo ya kiroho kwa njia ya hadithi yalikuwa yako Misri, na huko ndiko kulikoanzia Biblia, ndiko kulikoanzia vitabu vya dini vyote, iwe kitabu cha Uyahudi, iwe kitabu cha dini ya Uislamu, iwe kitabu cha dini ya Ukristo, vilianzia pale Misri kwa kutumia maisha ya kawaida ya watu walioanza kuishi toka mwanzo wa kuishi. Na ndiyo maana vitabu vyote hivyo havitakamilisha kurasa zake bila kutaja Misri, maana Misri ndipo kulikuwa na uishi wa watu wa kwanza toka mwanzo wa kuishi. Hayote naelezea kupata ni kwa nini shetani hayupo. Wakati huyu mfalme amekatwakatwa mapanga, alikatwakatwa na mdogo wake ambaye anaitwa Seti, na akamkatakata vipande 14 na akavitupa sehemu mbalimbali za Misri. Sasa swali linakuja kwako, mzungu au Mwingereza anapokuja kusema Seti amefanya kazi mbaya, ule useti anauitaje? Anauita this is Satan, yani Satan, yani useti ule ni useti, yani this is Satan, yani msiwe na mambo kama ya kiseti, yani kwa sababu Seti alifanya maovu. Kwa hiyo wanaposema Satan, Satan, this is Satan, yani ukifanya hata kosa baya wanasema no, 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 don't do this, this is Satan. Unajua, yani huu ni useti useti hivi. Sasa yule Seti, lile jina ndio lililoleta neno Satan, Satan. Ndio maana hata katika kabila zenu, maana hapa tuko makabila mbalimbali, shetani kwa lugha yenu anaitwa shetani hivyo hivyo. Kama hautamuita shetani, utatohoa kutoka kwenye jina la matendo yake, yani roho ile ya matendo maovu, ndipo mtamuita mwovu. Ila mwisho wa siku ni mwovu nani? Mtasema ni mwovu shetani. Maana yake hilo jina bibi na babu zetu hawakuwahi kulitumia kabisa. Bibi na babu zetu hilo jina halikuwahi kuwepo kwenye kuishi kwao, maana si kiumbe kilichowahi kuishi. Lakini baadaye wakatengeneza shetani ni kiumbe, alifukuzwa na Mungu kule mbinguni, ambako kule mbinguni wanaishi Mungu na malaika. Lakini vivyo hivyo hata Kristo Yesu naye anaishi huko na anakaa mkono wa kuume wa Mungu. Walishaona Mungu ni kiumbe na ana mikono na ana miguu na ana matako, maana yake amekaa kwenye kiti cha enzi kama nilivyokaa hivi. Na ndio maana nikaeleza muwe makini sana na hizo taarifa. Mungu hayuko vile tulivyoambiwa. Tajo za Mungu zipo na Mungu hastahili kuwa na tajo za viumbe kabisa. Wakati mwingine, wakati tutakapokuwa kwenye topic inayozungumzia juu ya habari ya nguvu, kuna baadhi ya maandiko hata ya dini yalieleza wazi kwamba usilitaje bure jina la Mungu. Usilitaje bure jina la Mungu. Kwa nini? Ukilitaja jina la Mungu kwa usahihi na kwa uhalisia na kwa kulenga umungu wenyewe, ya Mungu lazima yakutendee, kwa sababu Mungu sio kiziwi na Mungu sio kipofu.
Maana ni bahati mbaya sana, kuna wengi wanakesha wakiomba, wengine hata wakifunga, wakiishia kuumwa vidonda vya tumbo, lakini maombi yao hayajibiwi. Unakaa ndani unajifungia, unamuomba Mungu, unajiita mlokole, unaomba Mungu kabisa, unahangaika, mwisho wa siku unafunga na kuomba, ila maombi hayajibiwi. Na nilisha wataarifu, Mungu huwa hajibu maombi. Na kuweni makini na aina ya Mungu mnayemuomba. Yapo ya Mungu yanayojibu maombi tena kwa uharaka zaidi. Lakini sije ukahangaika kupiga magoti mpaka baadaye unaanza kujiuliza, au kuna vigezo ambavyo pengine natakiwa kuwa navyo ili Mungu apate kunijibu. Mwingine anaambiwa ndio, inabidi utoe sadaka 1 ya 10. Hii ulioleta umeleta tu, lakini inabidi utoe 1 ya 10. Sasa piga hesabu, waumini wako 500 au wako 1000. Kuna wengine mishahara yao ni milioni, kuna wengine mishahara yao ni 500,000, kuna wengine mishahara yao ni 250,000, kuna wengine kima cha chini ni 150,000, kuna wengine mishahara yao ni milioni 10, kuna wengine mishahara yao ni milioni 12, wako ndani ya hilo kanisa. Anakupa 1 ya 10 wewe mmoja mchungaji, utakufa maskini. Siku ukimwambia Yesu hakuishi, unafikia anaweza kukwambia hii ni kweli na sisi tumeshatafiti, tumehisi hivyo, kwa hiyo inabidi tuanze kufuatilia. Hawezi kukwambia. Anakwambiaje na wakati yeye ndipo anapopatia riziki? Anakwambia ni jina ambalo tayari tumepewa na tumepewa ili tuweze kulitumia kwa jinsi ilivyo. Na kwa jinsi ilivyo, mimi kijadi, mimi ni mtu wa jadi, sina dini. Yesu hakuwahi kuishi, ndiyo imani yangu. Ndiyo imani yangu, Yesu hakuwahi kuishi wala hayupo. Na shetani hakuwahi kuishi wala hayupo, ila Mungu yupo. Na Mungu hayuko katika misingi ile ambayo tumekuwa tukiambiwa kila siku. Nimeshatoa taarifa za kwa nini shetani hayupo. Kwa ufupi, wale ambao mnapenda kufuatilia, nimeambia mfuatilie kupitia ile Utatu Mtakatifu ulio mkuu sana wa Misri. Ndio mtajua hicho kiumbe shetani hakikuwahi kuwepo. Lakini vivyo hivyo kwa wale ambao bado mnaamini Yesu yupo na atakuja awachukue, mimi nimesema sina imani hiyo, na kwa imani yangu mimi mwanajadi, Yesu hayupo na hakuwahi kuishi, na ushahidi ninao. Maana unaweza kusema labda umesema hivyo kwa sababu unataka watu wasiamini hivyo, na wakati Yesu alitufia msalabani. Ni moja pia kati ya masomo mengine, kwa sababu alitufia tukapata faida gani? Ugumu wa maisha huko pale pale, ndugu na ndugu wanauana. Alikuja kufa kwa sababu gani? Alikuja kufa kwa ajili ya shetani. Shetani amebaki, dhambi imebaki, yeye amesepa. Alitufia kitu gani? Ushahidi wa kwanza tujiulize, okay, kama Yesu alikuja, ametumwa na Mungu atufie kwa ajili ya shetani. Hivi Mungu alishindwa kudili na shetani moja kwa moja akamuua, akaamua muue mwanae pekee tena ampendaye kwa ajili yetu? Ukiona jibu haulipati, jiulize pia, kama alikuja kutufia, alitufia mwaka gani? Na ni kwa nini tulibaki na dhambi? Na mpaka leo tunahesabika wana dhambi. Na hata leo tunaambiwa tutachomwa moto wa milele. Alitufia nini? Lakini unakuja unapata ushahidi kwamba huyo kiumbe sio kiumbe aliyewahi kuishi na wala hayupo na wala hayuko mbinguni. Taarifa na usahihi wa mambo hayo utayapata kwenye tovuti ya upapa ambao ndiyo inahusika na wanaita Jesuits, ambapo ukiingia andika kikao kilichofanyika tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka wa 325 AD. Utagundua kwamba aha, kikao hicho kilifanyikia sehemu ya Uturuki, kilitambulika kama Nicaea Conference. Nicaea Conference ndiyo iliyoamua kwamba yupo Yesu, na Yesu mama yake ni Mariamu, na Yesu ndiye Mungu, na Mariamu ni mama wa Mungu. Kilisimamiwa na dini ya Roman Catholic na imerekodiwa hivyo na ipo hata mtandaoni. Ingia kwenye mtandao, andika Nicaea Conference, Nicaea si hivi, sio S. Nicaea Conference iliyofanyika mwaka wa 325 AD, ambacho kikao hicho kilifanywa na makasisi au maaskofu 318 wakizungumzia juu ya habari ya uwepo wa Yesu. Yaani ni uwepo uliotengenezwa, si kwamba Yesu sasa alijidhihirisha kwao katika hicho kikao akaambia mimi ni Yesu na nipo na mama yangu ni Mariamu. Hapana, ila ilivyotokea hivyo ndipo alipoanza kuandaa maboresho ya jina hilo. Nilishawaambia katika kuishi kuna baadhi ya jamii ya dini wanatumia kitabu cha kale cha Biblia ambayo ni dini ya Ukristo, lakini kuna Biblia zaidi ya 4 ambazo zimeshapita, na hata hii kitabu cha Biblia ya leo ikiwa ni kitabu cha Biblia ya 5.
Kinachotambulika kama kitabu cha mfalme nani? Mfalme James, King James Version.
King James.
Na wengi nilishawauliza wachungaji na mapadri ambao tuliwahi kukaa tukazungumza, maana mimi nimekuwa nikieleza wazi, mimi sina dini, na si kwamba dini sijui, niliwahi kuwa na dini kabisa. Tena nilikuwa katika dini nzuri sana ambayo katika uhalisia wa Ukristo wao ndio walikuwa wamezishika sheria na kuzitii amri zote 10 bila lawama. Maana katika zile wanazoziita amri 10 wanazosema ni za Mungu, walikuwa wanasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Na mimi nilikuwa msabato, ila niliacha dini na niliwaaga kwa amani kabisa, na nikawaambia jamani, kwa jinsi na namna ilivyo, si kwamba ninaondoka mmenikosea, hapana, hamna makosa yoyote, lakini natamani nuru niliyoiona mimi na ninyi muione ili muweze kwenda mbele. Maana kuna ule utaratibu, unapoacha dini wanakufuata wanasema amerudi nyuma. Na hata walipojaribu kutuma baadhi ya viongozi wa dini kunifata hata nyumbani, hata wengine wakija ofisini, hata ni juzi tu kuna mmoja mwingine alifika hapa akiwa ametoka kule nilikokuwa nikifanya ibada. Wote wanapofika kwa awamu huwa wanarudi na majibu kwamba mimi sijarudi nyuma, nimeenda mbele. Maana wanapofika maswali nayo wauliza hawajawahi kuyasikia toka wameishi. Maana unakuja na Biblia unifungulie kitabu cha Isaya kinasema hivi, ole waachaye dini, kaambia nisikilizeni kwa makini. Kitabu hiki hapo juu kimeandikwaje? Kimeandikwa kitabu cha Mfalme James. Namuuliza swali, Mfalme James yuko mbinguni au Mfalme James ni nani? Hana taarifa. Mimi ndo namfafanulia. Huyu Mfalme James ni mjukuu wa Mfalme James wa kwanza ambaye ni mfalme wa Scotland. Ila sasa huyu James mwenyewe ni mfalme wa nne kutoka kwa mfalme wa kwanza wa Scotland ambaye alikuwa anaiongoza Uingereza. Wengine mmeanza kupata hizo siri za mafunzo ambayo nimeyafanya toka huko nyuma kuhusiana na Scotland na Uingereza baada ya Malkia Elizabeth wa pili kuacha mwili, yani kufa. Ndipo utasikia oh, Malkia Elizabeth amepelekwa kwenye kasri la mfalme wa Scotland. Ni ndugu zake, kwa sababu wale ni ndugu kabisa wa damu. Na ndio unaona maiti natembezwa, tunaenda huku yarudi huku, kwa sababu kule ni kwa babu yake.